Sauti ya Ground mazee ameongea. Sauti ya Ground has spoken. Sasa so guys, this is Sauti ya Ground to anaitwa nani huyu? Anaitwa Victoria Kimani, Victoria Kimani. Now listen to Sauti ya Ground saizi. Yeah.
So it is time, Victoria, to call it quits. Try something else. Jaribu media. Niko sure Victoria, ukiingia kwa media pale kwa radio utaweza. Talent ya
Yeah, wanasikiaje guys man? Sasa inasemekana kwamba mazee nyota yake Victoria Kimani imefanyaje? Mazee ni kama wow, ni kama ilifanya nini? Ni kama wakati walikuwa wanapatiana nyota ya muziki, Victoria Kimani mazee nyota yake ilimpita. Sasa so Sauti ya Ground anaitwa Sabato Sapato. I think yeah, anaitwa Sabato Sabato. So amesema kwamba yani amekaa chini akafikiria akaona akaamua tu mazee aache ambie Victoria Kimani kwamba nyota yake mazee ni kama ilichukuliwa. Umeona, ilinyakuliwa. Yeye hana nyota ya muziki. Umeona? Kutoka sababu inasemekana kwamba 1963 kulikuwa na YouTube. Ama nilisikiaje? Sababu umesema from 1963 mazee, Victoria Kimani alikuwa na YouTube channel. Sasa but Victoria Kimani, if you remember, kuna song inaitwa the top song ambayo ameimba inaitwa Mapenzi ya China. Kama umesikiza hiyo song iko na 2 million views pale kwa YouTube. Na ukumbuke Victoria Kimani pia ni dadake Bamboo. Nakumbuka ngoma ya Bamboo? Bamboo pale nyuma mazee amehit sana tu wakati tulikuwa tunatumia matepe. So Victoria Kimani ni sister yake Bamboo. So many watu wengi kama Sabato Sabato wamemjua sababu kupitia huyo ndugu yake. Umeona? Yeah, but kuna watu hawajui Victoria Kimani. But mimi nimemsikia sikia. But so it's high time wanasema kwamba Antona ni Sauti ya Ground mazee anasema kwamba a change career, aingie maybe kwa music, kwa radio hivi, kwa presenter, kwa presentation, vitu kama hizo, umeona? Kwa content creation, vitu kama hizo. Juu asha expose already, she is exposed lady. So anaweza fanyaje? Anaweza create content poa sana na watu kama sisi to watch, afanye nini, aunde do, awache kuspend do kwa nini? Kwa mashows, umeona? Juzi amekuwa kwa Obinna show pale hivyo, awache kuspend do maze, do ku release nini muziki. So guys, what do you say mazee? Is it high time ama tumpe chance tena ajaribu, si ndio? Tumpe chance ajaribu. Hii nyota man, nyota, kuna nyota zingine za kulazimisha na come through. Kuna zile unalazimisha but has come. But umeona? Yeah. But anyway, kwangu Victoria mazee amejaribu sana. Ameshinda ule lady amekaa pale anasema tu one day, one day, one day. One day na ujitumi. Umeona? One day na ujitumi. So at least mazee Victoria Kimani anajaribu sana. Umeona? Anajaribu. Hata kama ni issue ya nini na nini, hata kama Sabato Sabato ameweza kumkuzia, but one thing to one tell nani ntonga Sabato Sabato ni kwamba yeah, Sauti ya Ground ni kwamba wasanii ama msanii hapendi kuambiwa ukweli. Msanii huwa haambiwi ukweli. Msanii anapenda ukimchocha kwamba ngoma yako imeweza, ngoma yake imeweza, ngoma yako sijui imefika ni international mazee, sijui fanya collab na nani, ngoma yako utahit, utahit. Wasanii hawapendi kuambiwa ukweli. Mimi mwenyewe pia ni msanii najua. Umeona, huwa na feel hiyo pain wa kuambiwa kwamba ngoma yako mazee haiwezi. Umeona? Yeah, ngoma yako haiwezi. So the ground mazee umejaribu, but sikia, msanii haambiwi ukweli. Msanii haambiwi ukweli kabisa. Sasa msanii anataka umchoche. Choche kabisa, mwambie ngoma yako imeweza. Ngoma yako ni international. Enda uimbe sijui na Diamond. Tafuta collab sijui na nani. Sasa hivyo ndo wasanii wanataka. Lakini ukiambiwa msanii ukweli mtakosana, mtapitana forever, hivyo na ni hivyo. Umeona? But anyway, let's wait for nani Victoria Kimani tusikie tu ni kwa ground anasema aje. Umeona? Tusikie yeye mwenyewe amechukuliaje hii ni hii allegation ama hii message amepewa kutoka kwa ground, Sauti ya Ground. Umeona? So anyway mazee, I'm Mitty Simon, subscribe kwa this channel na niko na kitu kingine poa sana mazee, kama ungeweza, najua unaweza ni natamani ni niko na kitu fulani fana amazing sana mazee, lazima tu nikuonyeshe sasa. Anyway, yeah. So guys, kuna hii stuff inaitwaje? Kuna hii stuff inajitanga Yeah, ni sio staff, but yeah, FBS, shaisikia FBS mazee, they are trusted global trading brokers. Sasa they are the best kabisa. Actually FBS, they are the best by the way kwa leverage. Leverage yao ni 1 is to 3000. You can imagine 1 to 3000. You can open more position as you want as long as uko na more than $1 kwa account yako. Deposit your 500 mazeni, ita change your life. Sasa you can open more trades ukiwa na 500, ukideposit your 500 yako. Sasa guys, is the most trusted trading global and of course low spread. Low spread mazee, spread yao iko chini sana. So if you are thinking to trade and you don't know which is the best trading platform or broker, mazee, choose FBS. Sasa FBS again iko na, okay, 24 hours support system, customer support. Sasa again iko na so many things. Okay, low spread, leverage pia nimewakuzia. Yeah. So guys, subscribe to this channel and you'll get more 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 of content. Sasa so currently mazee, sijui uko na nini ya kusema kuhusu Victoria Kimani, but comment pale kwa comment section na kusubscribe pia. Thanks so much. I'm Mitty Simon.